Moja kwa moja ni kutoka ndani ya jiji la Arusha, jiji ambalo limetajwa kuwa ndilo Geneva ya Afrika, lakini likiwa ndilo kitovu cha utalii katika ardhi ya Tanzania.
Kulikuwa na jua kali, watu walikuwa na wasiwasi kwamba mvua huenda isianze kama jinsi tulivyokuwa tumetabiri, lakini jana tumeona kwamba mvua imeanza na tunarajia kwamba itaendelea vizuri. Hata hivyo, wananchi waendelee kufuatilia taarifa za hali ya hewa kwa sababu kuna mabadiliko ya tabia nchi, kuna mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa hivyo yale mazoea ya zamani siku hizi hayapo. Kwa hiyo inabidi kuwe na ufuatiliaji wa hizi taarifa kila wakati na ufuatilie taarifa hizi kutoka katika Mamlaka ya Hewa Tanzania.
Tunashukuru Mungu mvua imekuja kwa sababu kulikuwa na jua kali sana, mazao yalikuwa hamna. Na kwa sisi wajasiriamali kama mimi ninayeuza chai, nashukuru kwa sababu kipindi hiki cha baridi inakuwa ni fursa, maana watu wakisikia baridi huwa ndio biashara yangu inachangamka sana.
Katika maeneo ambayo tupo hapa ya Arusha ni maeneo ambayo yanapata misimu miwili ya mvua. Wa kwanza ni ule wa ambao unaanza Oktoba mpaka Disemba, lakini msimu wa pili ni ule unaanza mwezi Machi mpaka Mei. Sasa kwa mwaka huu tulitabiri mvua katika maeneo haya ya Arusha haya, nyanda za juu kaskazini mashariki. Tulitarajia zianze wiki ya pili na ya tatu ya mwezi Machi.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.